Karibu kutazama makala hii inayoangazia ufuatiliaji wa vituo vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani.
Tumeona kuna aina mbili za vituo. Kuna vile ambavyo vinaendeshwa kama academic ambavyo ni zaidi ni kama binafsi na gharama yake ni sio kubwa sana, lakini ni juu ya ile vile vingine vya kawaida vile ndani ya jamii ambayo gharama yao ni ndogo. Gharama yake ni ndogo, wazazi wanachangia kidogo, lakini watoto wanaletwa, wanapata haki zote za msingi za mtoto sawasawa na sheria ya mtoto na sera na miongozo iliyopo ya masuala malezi na makuzi maendeleo ya mtoto. Lakini pia kuna vitendea kazi, kuna watu ambao wapo, kuna ushirikishwaji wa jamii. Na nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali, lakini kwa muktadha huu tuwashukuru wenzetu wa BRAC ambao wamehakikisha nchi nzima mpaka sasa vimeanzishwa vituo vya ECD 117. Kwa mkoa wa Dar es Salaam vipo 48 na mkoa wa Pwani vipo 13.
BRAC wametujengea kituo hiki kwa lengo la kusaidia katika malezi na makuzi ya watoto. Kwenye kata yetu ya Mbagala Kuu ni miongoni mwa vituo ambavyo sisi tunajivunia na tunafurahishwa navyo, kwani vimesaidia sana kwenye malezi na makuzi ya watoto, hususan wale ambao wanatoka kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, pia na ya mazingira ambayo ya watoto wenye uhitaji, wakiwemo wale wenye uhitaji maalum. Kituo hiki ni kituo ambacho kimeanzishwa kwa lengo la kuisaidia jamii katika malezi ya watoto. Kama mnavyofahamu, jamii zetu zinakabiliana na changamoto mbalimbali. Wengine hawana uwezo wa kuwalea watoto, wengine wanaenda na watoto kwenye maeneo ya utafutaji. Kwa hiyo uanzishwaji wa vituo hivi umekuwa ni msaada katika malezi na makuzi ya watoto wadogo, hususan wale wa kuanzia miaka 2, 3 hadi 5.
Kuanzisha kwa vituo hivi vya makuzi na malezi, lengo kuu lilikuwa ni jinsi ya kubadilisha mwelekeo wa watoto kutoka katika mwelekeo hasi kwenda kwenye mwelekeo chanya, waanze kujitambua bado wakiwa wadogo. Elimu ya kujitambua itawasaidia wao kujua majukumu yao kwa jamii, lakini pia kujua nini wanachohitaji katika maisha yao. Watakapokuwa wakubwa, watakuwa wamejijengea msingi, wamesaidiwa pia kujengewa mwelekeo ambao unaweza kuwasaidia sana katika maisha yao na pengine katika kuwa faida kubwa kwa jamii inayowazunguka.
Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wetu, niwashukuru sana ambao tumeshirikiana kwenye wizara. Niwahakikishie tuliyobaini tunaenda kuyafanyia kazi. Kuna anahitaji uboresho wa miongozo, lakini pia kuna haja ya kuhakikisha maudhui na matakwa mapya ya mitaala yanajumuishwa kwenye ECD zilizopo na zitakazoanzishwa. Lakini pia kubwa pia ushirikishwaji wa jamii kila tunapotaka kufungua ECD.
Serikali ya mtaa ilishirikishwa kikamilifu, moja, katika kufikiria namna gani kituo kitajengwa, wapi kituo kitajengwa, kitaendeshwa na nani, na mamlaka gani zitashirikishwa pamoja na mamlaka ya serikali ya mtaa katika kuendesha vituo hivi. Kwa hiyo tulishiriki kikamilifu, na hata tulipoanza kujenga tulikuwa zile changamoto za ujenzi zote tulikuwa tunashirikiana pamoja na BRAC ili kuwapunguzia yale matatizo ambayo wangekutana nayo katika kuvianzisha hivi vituo.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa alitoa hilo tangazo na taarifa kwa ujumla kwa kuanzia kwenye kikao cha ODC cha kwenye kata husika, lakini mpaka kwenye mkutano wa wananchi kwa ajili ya kuwapa habari ya kuhusiana na vituo. Kwa zile hatua za awali za ushirikishwaji kama serikali ya mtaa waliifanya kupitia mikutano.
Tutakapoenda kukagua masuala ya ustawi na maendeleo, masuala ya elimu, na hasa hivi vituo vya elimu ya awali kwa watoto na vituo vya kijamii vya kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu, Tutakuwa tunaenda tunakuwa na mikutano mikubwa inayoshirikisha viongozi wa dini, viongozi wa kijamii, wanasiasa, wananchi, ili sasa wajue umuhimu wa hivi vituo na wavitofautishe na mfumo wa elimu nyingine, kwa sababu wapo wazazi ambao wanadhani wakileta mtoto hapa kwa miaka 2 lazima ajue kusoma. Kumbe sisi tunajikita kuweza kuamsha vipawa na vipaji hivyo ndani ya mtoto, kuweza kuhakikisha anatambulika ujuzi wake, ubunifu wake, anaweza kucheza, anakuwa na uchangamfu, vitu ambavyo haviwezi kupata katika mazingira ya nyumbani. Kwa maana hivi vituo vina watu ambao tumewasomesha, wana ujuzi wa namna ya kumkaa na mtoto kuhakikisha anakuwa na kulelewa katika utimilifu wake.
Kituo hichi kina umuhimu mkubwa sana, sababu watoto wengi hivi sasa wanapokuwa wapo nyumbani au mazingira tofauti na hapa shule, wanakuwa wapo katika hatari kubwa sana unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wapo shule, wazazi wanapata nafasi za kwenda kufanya majukumu yao na wanaacha watoto sehemu salama ambayo ina ulinzi na usalama.
Nilimleta mwanangu mwaka mmoja uliopita, na tangia nilipomleta mpaka sasa hivi nimeona tofauti kubwa sana kwa mwanangu. Kwanza kitabia nyumbani amebadilika. Anafanya michezo ambayo anafundishwa huku, lakini pia hata kusoma naye kidogo anaanza kujua kusoma. Anajua zile herufi anazifahamu kuzisoma sasa hivi.
Hivi vituo vya elimu ya awali tunavyovianzisha, vingine vya kwenye jamii, vingine kwenye shule, lengo ni kumwandaa mtoto kabla hajaingia kwenye mfumo rasmi wa kielimu. Kwa hiyo nitoe rai tu viunge mkono Tanzania, lakini pia tushiriki kwa kuchangia gharama ndogo zinazotozwa, kwa sababu sio kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya kuisaidia jamii. Lakini pia tushiriki kwenye kuvijenga, na nitoe rai kwa wakurugenzi kuhakikisha wanatenga maeneo kwenye vijiji, kwenye mitaa kwa ajili ya kujenga hizi ECDs. Hizi ECDs ni muhimu sana tukitaka tuwe na watoto wenye uchangamfu kwenye mfumo wa elimu. Kienda kwenye mfumo, mtoto akipelekwa moja kwa moja kwenye mfumo wa elimu unakuta anakuwa ni mzito, unaweza kadhani ni slow learner, kumbe ni kwa sababu hakukua kupitia mfumo mzima wa kitaalamu wa kumwandaa kwenda kwenye mfumo rasmi wa elimu.
Tunapopokea watoto kutoka kwenye kituo cha maendeleo ya jamii, wanapoingia awali wanakuwa tayari, yani uwezo wao unakuwa tayari umeshapanuka. Tunaona kwamba kuna utofauti, yani inakuwa tofauti na yule mtoto ambaye anampokea hajui chochote. Wanapotoka hapo anakuwa kidogo anajua zile ABC, yani anakuwa anajitambua kwanza. Yani anakuwa kuna study ambayo anaweza, kama ni kusoma, kuna herufi ambazo anajua kusoma, hata kama kwenye kujieleza, kwa sababu tumeona kwamba mara nyingi hapo wanajifunza kwa vitendo na kujieleza zaidi kwa nyimbo. Kwa hiyo mtoto anakuwa tayari kashazoea mazingira ya shule, kwa hiyo kunakuwa na utofauti.
Faida nyingine, imesaidia wazazi hasa wale wanaokwenda kazini kuwaleta watoto sehemu salama, badala ya kuwaza labda sio amemwacha kwa jirani au amemwacha na binti wa kazi, lakini akiwa hapa ni sehemu salama, kwani wakiwa hapa wanaweza kushinda mpaka saa mzazi anatoka kazini ndio anamchukua. Kwa hiyo mzazi anakuwa hana ile pressure, anafanya kazi bila wasiwasi. Lakini pia kituo hiki kinasaidia watoto, yani jamii kwa ujumla, hasa watoto, yani kiafya, kwa sababu wanaweza kunywa uji na kufanya mazoezi. Kwa hiyo tayari tunatengeneza kizazi kizuri ambacho hakina hata magonjwa, wenye afya nzuri, wenye akili vizuri.
Kituo hiki kinanisaidia baada ya kumleta mtoto wangu hapa kituoni, nimepata fursa ya kufanya biashara zangu, kujiajiri mimi mwenyewe. Alafu wakati nimejiajiri mimi mwenyewe kule nyumbani, nina uhakika kwamba mtoto wangu yuko sehemu salama hapa kituoni. Sisi kama wazazi tuna jukumu la kushiriki kutengeneza vifaa kila baada ya mwezi, vifaa kama vile midoli, magari, vile vifuu tunavitengeneza hivyo wanakanyagia watoto kama wanafanya kama viatu, tunatengeneza vile visoda tunaweka sehemu moja, vihesabio, yani ni hivyo na kadhalika.
Sasa kwenye ziara hii tumejifunza mengi, lakini pia tumepata kuona changamoto zilizopo kwenye uendeshaji wa hivi vituo na mapungufu yaliyopo.
Ambao sisi serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Wizara ya Elimu na wizara nyingine za kisekta na wadau, tumeazimia tutaenda kuyaboresha kwa kupitia halmashauri husika ili hivi vituo viwe vya kisasa, kwa sababu tumekuta kuna changamoto na hata kwenye miundombinu hamna ufanano, vingine madarasa madogo, vingine hewa na mwanga utoshi ndani, vingine vyoo haviko kulingana na mahitaji, kwingine vimeanzishwa lakini mahitaji ya jamii ni makubwa. Watoto mfano kituo hapa tulipo kila siku wanaletwa watoto chini ya 5 mpaka 8, lakini kwingine tulikopita kuna uelewa mdogo wa jamii, kuna ushirikishwaji mdogo wa jamii. Sasa haya yote yametusaidia sisi kupata tathmini ya kwamba ni hatua gani, ni afua zipi tuende kuzifanya kuhakikisha sheria na miongozo inatekelezwa kama serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyoweka.